Mtafaruku mkubwa unaoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM jana umechukua sura mpya baada ya mwenyekiti wa taifa wa chama hicho Rais Samia Suluhu Hassan kumng'oa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama hicho Amos Makalla na kumteua kuwa mkuu mpya wa mkoa wa Arusha. Sasa makala hii inaelezea kwa kifupi kuhusu tukio hili, lakini itahitimisha kwa kutanabaisha sababu gani iliyopelekea Bwana Makalla kung'olewa katika wadhifa huo, na kwa kifupi pia mambo yalivyo ndani ya chama hicho, mtafaruku unaoendelea ndani ya chama hicho. Kwa hiyo Bwana Makalla alichukua nafasi hii ya uenezi April 2024 mwaka jana. Kwa hiyo amedumu kwa takriban mwaka mmoja katika wadhifa huo, na alichukua nafasi hiyo kutoka kwa Paul Makonda. Na kama ambavyo imetokea kwa Bwana Makalla, Makonda naye alipoondolewa katika wadhifa huo alipelekwa Arusha kuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tangu Rais Samia Suluhu aingie madarakani March 2021, tayari amekuwa na makatibu wa enezi watano. Kwa hiyo na huyu aliyoingia sasa ni wa sita, kwa sababu nafasi ya Bwana Makalla imechukuliwa na Kenani Kihongosi. Kenani Kihongosi alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha mpaka jana, na kwa hiyo amepokezana na Bwana Makalla. Kwa hiyo Makalla ametoka kwenye uenezi kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na huyo Kihongosi ametoka huko Arusha kuja kuwa mwenezi wa CCM. Kwa hiyo katika mchakato huu wa badilisha badilisha na nafasi ya uenezi, kwanza wakati Rais Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani, mwenezi alikuwa Bwana Humphrey Polepole, Balozi Polepole, huyu mnamfahamu wengi, amekuwa akitrend katika siku za hivi karibuni. Huyu alidumu hadi yeye aliteuliwa katika nafasi hiyo Disemba 2016 na aliondoka mwezi mmoja tu baada ya Mama Samia kuingia madarakani April 20 2021. Na Bwana Polepole alikuwa mtu wa karibu sana wa marehemu John Pombe Magufuli, na ndiye aliyemtoa huko mtaani na kuja kumkabidhi hii nafasi ya uenezi. Kwa hiyo kumng'oa Polepole kulitafsiriwa kama Rais Samia kutaka kuwa na mtu wake ambaye atatekeleza majukumu kwa maono yake, tofauti na mtu ambaye hakumteua yeye mwenyewe. Kwa hiyo ili make sense kufanya uteuzi wa katibu mwenezi mwingine kutokana na dira na mtizamo wa kiongozi huyo. Baada ya kuondolewa Bwana Polepole, aliteuliwa Shaka Hamdu Shaka, Mzanzibari huyu, na alichukua nafasi hiyo mwezi Mei 2021. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa msimamo wake ndani ya chama na kauli zake dhidi ya wapinzani na vitu kama hivyo. Lakini mwaka 2023 aling'olewa, na huyu ndio aliyekaa katika madaraka kwa muda mrefu, kwa sababu alikaa takriban miaka miwili katika nafasi hii. Hakukutolewa sababu maalum za kwa nini aliondolewa, lakini vyanzo vya kuaminika vilieleza kwamba alikuwa na mapungufu makubwa ya kiuongozi, kwa sababu hata kuteuliwa kwake kuliwaacha watu wengi midomo wazi. Kwa hiyo aling'olewa katika nafasi hiyo na nafasi yake ikachukuliwa na Sophia Mjema. Sasa Sophia Mjema aliingia katika nafasi hiyo mwaka 2023 na kabla ya hapo alikuwa mkuu wa mkoa. Lakini naye anaonekana kwamba alikuwa kama ameelemewa na uzito wa nafasi hiyo. Hakudumu kwa muda mrefu, yeye alidumu kwa miezi kadhaa katika mwaka huu 2023 na nafasi yake ikachukuliwa na Paul Makonda. Sasa uteuzi wa Makonda ulitengeneza taswira ya kipekee kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ilifahamika kwamba uamuzi wa kumteua kushika nafasi hiyo ulitokana na shinikizo lake yeye mwenyewe binafsi. Watu wengi waliipokea taarifa hii kwa mtizamo hasi, hasa kutokana na historia ya Makonda wakati wa utawala wa Rais Magufuli. Hata hivyo, alikuwepo katika nafasi hiyo kwa muda ambaye inakumbukwa huko nyuma kwa Makonda aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na kulikuwa na mengi ambayo makala hii haitoshi kuyaeleza yaliyojiri katika utawala wake. Na kuja kwake katika nafasi hiyo kulitafsiriwa na watu wengi kwamba kungeweza kwa upande mmoja kukidhi matakwa ya viongozi, lakini ingeweza kuwafarakanisha na wananchi wa kawaida, hasa kutokana na huyu bwana kuwa na siasa za kibabe. Na kwa hakika katika muda mfupi aliyokaa madarakani, alitibuana na watu wengi sana kiasi kwamba ilifika mahala baadhi ya watu walitamka hadharani kwamba wasingeweza kuendelea kufanya kazi ndani ya chama hicho kama huyu bwana angeendelea kuwepo madarakani. Kwa hiyo aliondolewa katika nafasi hiyo na kupelekwa huko Arusha kuwa mkuu wa mkoa. Sasa tukirudi kuhusiana na kilichopelekea kung'olewa kwa Bwana Makalla katika nafasi hiyo ya uenezi, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kumekuwa na changamoto, well, sio changamoto as such, ni mtafaruku ambao umekuwa ukiendelea kitambo, lakini kwa sasa tatizo limekuwa katika mchakato wa kupata majina ya wabunge pamoja na madiwani. Changamoto hasa iko kwenye mchakato wa wabunge. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kulikuwa na kutofautiana kimtizamo katika majina yaliyopitishwa, kwa sababu CCM imeshatangaza majina ya wanachama wake watakaogombea ubunge. Majina yametangazwa jana, na baadhi ya waliotangazwa ni wana CCM ambao walikatwa kwenye mchakato wa kura za maoni. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kulikuwa na sintofahamu kati ya mwenyekiti Mama Samia Suluhu Hassan na mwenezi wake Bwana Makalla, na matokeo yake ndiyo ikapelekea Bwana Makalla kukuta kibarua chake kikiota mbao. Sasa hili la mabadiliko ya mfululizo kwa CCM pengine ni linaweza kuangaliwa kama swala la kichama peke yake, lakini ukweli lina reflect pia katika uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiweka kando haya mabadiliko yanayotokea ndani ya CCM, lakini pia eneo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakilitupia jicho ni mabadiliko ya mara kwa mara katika uongozi wa idara ya usalama wa taifa. Alipoingia madarakani, mkurugenzi wakati huo alikuwa Bwana Diwani Athumani, akadumu kama takriban mwaka mmoja, akamng'oa, akamteua Bwana Saidi Masoro kushika nafasi hiyo, naye huyo akadumu kwa miezi kadhaa tu kabla ya kuondolewa na kuteuliwa Balozi Ali Siwa ambaye amekuwepo madarakani kwa muda wa takriban mwaka, akang'olewa na kuteuliwa Bwana Selemani Mombo. Na taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba kulikuwa na tetesi za chini chini kwamba Bwana Mombo naye alikuwa katika uwezekano wa kuondoka katika nafasi hiyo kutokana na changamoto zile zile ambazo ziliwakumba wenzie huko nyuma. Kwa hiyo hili linaleta maswali kuhusu medani ya uongozi, lakini pengine ni aina ya uongozi wa yeye Mama Samia katika utekelezaji wa majukumu yake. Pengine anapendelea kubadilisha watu mara kwa mara kulingana na matakwa yake, lakini tafsiri kwa upande mwingine inaweza kujenga picha kwamba labda kuna mapungufu au changamoto za kiuongozi. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Najua watu wengi hawana interest na yanayoendelea ndani ya CCM, lakini hata kama unaiona CCM ni adui yako, ni muhimu kumuelewa adui yako na kujua yanayoendelea ndani ya chama hicho. Karibu tuwe maoni yako. Asante na kwa.